Si ndio? Lakini uwezo ulio ndani yake, ayayayayaya, unabeba vitu vizito. Naongea kama nabii, Bwana amenipa uwezo mkubwa wa kuwabeba watu mgongoni kwangu. Nitakubeba, tutafika, tutafika, lazima nitakufikisha salama. Safari yako utafika salama, usiogope, kaa mgongoni hapo na kupeleka, utafika. Nasema utafika. Mwambie rafiki yako twende kwa mgongo wa nabii, tutafika tu kwa jina la Yesu. Amen. Say amen. Amen. Nasikia upako wa ajabu sana leo. Walio karibu waitafute amani tena kwa kushuka chini, wajisalimishe katika jina la Yesu. Waliojificha, naomba neema Mungu hii inaenda kuwapumbaza, wataenda kujifichua wenyewe, wataenda kujifichua wenyewe, watajisema wenyewe. Unajua wakati mwingine nyinyi mnaishi hamjajua kama dunia inaenda. Mimi nahudumia watu wengi kila siku, kwa hiyo naishi na vichwa vingi kila siku, najua vichwa vingi sana. Kwa hiyo nachosema hicho namaanisha kwamba kuna mambo hujayajua wewe, mimi nayajua, na Mungu amenipa maelekezo nikusaidie. Kukusaidia kwangu ni kwamba kuna vitu ambavyo huvizanii ya kwamba vinaharibu maisha yako, vipo kinyume na wewe, hauvizanii, hauvijui, utavijua, utavielewa, vitakaa wazi, vitakaa wazi. Unajua nakwambia kitu, niko na upako wa kubadilisha maji kuwa nini? Kwa soda. Niko na upako wa kubadilisha chumvi kuwa sukari. Niko na upako wa kubadilisha jangwa ikawa mito. Niko na upako wa kubadilisha wazee wakawa vijana na wakaolewa tena. Wewe sio uliona mzee? Utaonekana bibi, yani ndo beautiful, ndo hivyo yani. Sio ndio?